Kiachana na hayo ni kwamba mamlaka ya usalama usafiri wa barabarani NTSA imeshirikiana na chama cha vyuo vya madereva na polisi wa trafiki katika kaunti ya Kirinyaga kufanya kampeni za kuhamasisha umma kabla ya msimu wa sherehe za Krismasi kwa madhumuni ya kuelimisha watumiaji wote wa barabara kuhusu usalama barabarani na haja ya kuzingatia sheria za trafiki ili kuzuia ajali. Kampeni hiyo imedhamiriwa kutoa hamasa na haswa kwa wanaoendesha bodaboda ambao wamelalamikiwa kuwa kushindwa kuzingatia sheria za barabarani ambazo zimechangiwa na ajali hizo za barabarani. Mratibu wa NTSA kanda hiyo alisema kuwa ajali nyingi zinazoripotiwa husababishwa na waendeshaji pikipiki wasiojali, wale ambao wanapita kasi kupishana nao bila kujali watumiaji wengine wa barabara.
Christmas watu wengi wanakunywa pombe, wanaendesha gari vibaya na wanakosa accident, na wakikosa accident wanafanya watu wengi sana waumie, na tungewaomba wakiendesha gari vizuri wajue kama hakuna accident, wamesave hata kitu ya kupatia watu yao nyumbani, kwa sababu saa ile accident imetokea, watu wengi wakiumia, ile pesa walikuwa wanatafuta itatumika na hospitali.
Tuzingatie sheria zote za barabara, tuende pole pole, tusiwe na haraka, manake hata ukiwa na haraka gani kuna ule ako mbele yako. Kwa hiyo tuende pole pole, tuangalie kila mara barabara, tuangalie signs, tuangalie mahali abiria wanapo ama wale wapita njia pedestrians, mahali wanavukia, tuwapatie nafasi wavuke.
Sisi kama operators ama madereva tuko na self regulation, tunajiregulate sisi wenyewe. Tuko na vikundi ambavyo tunaangalia mmoja na mwingine, tuko na vyama ambavyo tunaangaliana kama kuna watu ambao hawatimizi sheria zile ambazo zinafaa kufuatwa za barabara, tuko na njia ya kuwaregulate na kuwatambua, lakini tumeamua kufuata sheria.
Naam, na wanamaumau sasa wameitaka serikali